Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati nchi mbalimbali zikiendelea kufanya sherehe kwa ajili ya kufurahia kufuzu kombe la dunia, hususan huko nchini Ghana na Senegal. Huko nchini Nigeria mambo ni tofauti, ambako mashabiki wa soka nchini Nigeria wameweza kufanya vurugu nyingi baada ya timu yao hiyo kuweza kuondolewa katika michuano hiyo ya kushiriki kombe la dunia mwaka 2022 huko nchini Qatar. Wakati huo huo, Misri nao wameendelea kulalamika juu ya vitendo ambavyo vimefanywa na Senegali au mashabiki wa Senegali huko nchini Senegal baada ya timu hiyo kupoteza mchezo wao na kushindwa kushiriki michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 huko Qatar. Misri imepeleka malalamiko kwa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA dhidi ya Senegali kuwa walifanyiwa vitendo visivyo vya kiungwana kabla na wakati wa mchezo kuwania kufuzu kombe la dunia ambao walitupwa nje kwa penati. Taarifa iliyotolewa na chama cha mpira cha Misri yani EFA imeeleza kuwa mashabiki wa Senegal kabla ya mechi hiyo waliwafanyia fujo wachezaji wao kwenye basi na kusababisha majeruhi kwa wachezaji wa Misri. Katika mchezo huo, Mohamed Salah alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walimulikwa sana na mwanga wa tochi usoni mwake ukiwa ni wa rangi ya kijani, jambo lilodaiwa kufanya ashindwe kufunga penalti yake muhimu kabisa kwa ajili ya taifa lake la Misri. Mbali na hilo, pia mashabiki wa Senegal waliwafanyia jambo ambalo si la kiungwana wachezaji kwa kuwapiga na chupa pamoja na mawe wakati wa mazoezi mepesi na kushambulia pia basi la timu hiyo na kusababisha majeruhi kwa wachezaji, na vielelezo vimeweza kuambatanishwa kwa mtindo wa picha na video kwa ajili ya kuwa ushahidi katika shirikisho hilo la soka la dunia yaani FIFA. Basi tusubiri tuweze kuona ni nini kile ambacho FIFA wataweza kuamua juu ya Senegal, lakini hata hivyo Senegal tayari wao wamefuzu kihalali kabisa kushiriki michuano hiyo ya kombe la dunia mwaka 2022 itakayofanyika huko Qatar 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.